Hallelujah.
Haleluya.
Before I preach, I must commend the presence of the bishop.
Kabla sijahubiri, lazima nitambue uwepo wa askofu.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Anasema haleluya.
We just met just few weeks ago.
Tulikuwa hapo wiki iliyopita.
But I see a sound spirit in him.
Ninaona roho Mungu ndani yake.
He's a man that loves God.
Yeye ni mtu anayempenda Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So can we celebrate the angel of this church?
Je, tunaweza tukamshangilia malaika wa kanisa hili?
Say, Bishop, we love you.
Sema askofu tunakupenda.
Come on, say, Bishop, we love you.
Sema askofu tunakupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
And of course,
Mnajua
beside every successful man of God,
nyuma ya mtu yote ambaye amefanikiwa
there is a prayerful woman of God.
kuna mwanamke mwombaji.
Bishop can be like this.
Askofu
The church can be like this.
kanisa liwezi likawa hivi
If not that you have a prayerful woman, can we celebrate the mother of the church?
kama hautokuwa na mwanamke mwombaji. Je, tunaweza tukamshangilia mama wa kanisa?
Come on, somebody celebrate the mother of this church.
Mshangilie mama wa kanisa hili.
Say, Mama, we love you.
Sema mama tunakupenda.
Say, Mama, I love you.
Sema mama ninakupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
And I must commend every member of this church.
Na ninatambua uwepo wa kila mtu mahali hapa.
If not because of you, the bishop and mama will not be here.
Kama sio uwepo wako, askofu na mama wasingekuwa hapa.
But they are here because of you.
Lakini wako hapa kwa sababu yako.
Come on, celebrate yourself.
Jishangilie wewe mwenyewe.
Celebrate yourself.
Jishangilie wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we celebrate the music?
Tunaweza tukawashangilia wapiga muziki.
They are a wonderful set of people.
Hao ni watu wakubwa sana.
Put your hand together for them.
Wapigieni makofi.
Amen and amen.
Amina na amina.
Now listen very carefully.
Nisikilize vizuri.
I have been on a serious fasting for 2 weeks now.
Nimekuwa nikifunga kwa wiki 2 sasa.
But early hour this morning,
Lakini asubuhi ya leo Bwana alinitokea chumbani kwangu na akaniwekea mkono.
the Lord appeared in my room and lay hand on me. Lay hand on me.
Akaniwekea mkono.
So in other words,
Kwa hiyo
I'm empowered
katika namna nyingine ni kwamba nina nguvu kuwa hapa asubuhi ya leo.
to be here this morning. I don't know who I come here for today.
Sijajua nimekuja kwa ajili ya nani hapa.
I don't know the person that the Spirit of God moved me to come here today.
Sijajua ni nani ambaye nimekuja kwa ajili yake hapa.
But if you are that person, you will not live here remain the same.
Lakini kama ni wewe, hautaondoka hapa ukabaki hivyo ulivyo.
If you are come here sick, you will go back healed.
Kama umekuja hapa unaumwa, utaondoka ukiwa umeponywa.
If you are come here oppressed by the devil, you will go back being delivered.
Kama umekuja hapa ukiwa umeonewa na adui, utaondoka ukiwa umefunguliwa.
If you have been fighting a battle with devils, Jesus will fight it today for you.
Kama umekuwa ukipigana na adui, Yesu atapigana kwa ajili yako.
He will give you victory.
Atakupa ushindi.
I say he will give you victory.
Nasema atakupa ushindi.
If you believe that, shout amen.
Kama unaamini sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I said to you, after today, the battle of your life is over.
Ninakusemea wewe, baada ya leo ile vita maisha yako imekwisha.
The battle of your life is over.
Vita vya maisha yako vimekwisha.
The challenges of your life is over.
Changamoto ya maisha yako imekwisha.
The battle in your marriage is over.
Vita kwenye ndoa yako imekwisha.
If you believe that, shout fire.
Kama unaamini sema moto.
Shout fire, fire, fire.
Sema moto, moto, moto.
I will be speaking the next 40 minutes.
Nitazungumza kwa dakika 40.
The title,
Kichwa:
Destroying Family Altars.
kuharibu madhabahu za familia.
Destroying family altars.
Kuharibu madhabahu za familia.
Now, I want to establish a fact.
Ninataka kusema kitu.
One of the things that is fighting the church, sit down on the head of your enemy.
Moja ya kitu ambacho kinapigana na wewe,
Sit down on the head of your enemy.
ambacho kimekaa katika maadui zako.
Sit down as a king and as a queen. Sit down as a king and a queen.
Kaa chini kama mfalme na malkia.
Cross your leg and say, I'm in charge.
Kunja nne na useme nipo kanisani.
Cross your leg and say, I am in charge.
Kunja nne na useme niko kanisani.
Because after today, you will be in charge.
Kwa sababu baada ya leo utakuwa umetawala.
After today, you will be in charge.
Baada ya leo utakuwa umetawala.
Hallelujah.
Hallelujah.
One of the greatest challenges the church is having
Moja ya kitu ambacho kinawapa changamoto kanisa
is revelation.
ni ufunuo, kutokuwa na maarifa.
Lack of knowledge. But thank God for the spirit of revelation.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa roho ya ufunuo.
The greatest challenge of the church
Changamoto kubwa ya kanisa sio Mungu.
is not God. The problem of the church is not God.
Tatizo la kanisa sio Mungu, sio adui, sio wewe, lakini kutokuwa na maarifa.
It's not the devil. It's not you, but lack of knowledge. So today, I come to tell you the problem of the church.
Kwa hiyo leo ninakuja kukwambia tatizo la kanisa, na baada ya leo kama kanisa, kama mwili wa Kristo, utakuwa umetawala, utatawala, kwa sababu adui hatakushikilia tena.
And after today, as a church, as a body of Christ, you will be in charge. You will be in charge. Because the devil will never hold you captive again. The devil will never molest you again.
Adui hatakushikilia tena.
Hallelujah. So I will be talking about family altars.
Hallelujah. Kwa hiyo nitakuwa nikizungumza kuhusu madhabahu za familia.
Family altars.
Madhabahu za familia.
In the book of Judges,
Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6.
chapter 6. Judges, chapter 6, verse 22 upward.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22.
Time we permit, just write them down. I'll be preaching.
Andika tu,
I'll be preaching.
nitahubiri.
God said to Gideon, when he met Gideon, where Gideon was running away from his enemy,
Mungu alimwambia Gideon, alipokutana na Gideon, Gideon alipokuwa akikimbia maadui zake,
he was running away from the Midianites.
alikuwa akikimbia Wamidiani.
The Bible says, every year, when the children of God finish their harvest, the enemy called the Midianites, they will come to the camp of the people of God
Biblia inasema kila mwaka pale ambapo watoto wa Mungu walikuwa wakivuna, adui ambao walikuwa wanaitwa Wamidiani walienda katika vikapu
and carry all their labor.
na kuchukua mazao yao.
So Gideon was in the hiding, where he was hiding for his enemy.
Lakini Gideon alikuwa akijificha, alikuwa akikimbia maadui zake.
The angel of God came there and said to Gideon, Gideon, you are a mighty man of valor.
Malaika wakaja na akamwambia Gideoni, Gideon, wewe ni mtu mkuu wa Mungu.
You are a mighty man of valor.
Wewe ni mtu mkuu.
You are here on earth to deliver a nation.
Upo hapa duniani kwa
To deliver a nation.
kukomboa taifa.
And Gideon said to God, to the angel, where is the testimonies of our God?
Na Gideoni akamwambia malaika, ushuhuda uko wapi
We heard from our fathers
ambao tumesikia kutoka kwa baba zetu,
how this God parted the Red Sea,
namna ya huyu Mungu alivyotawanya bahari ya Shamu,
how this God fight in Egypt
namna ya huyu Mungu alivyopigana na Wamisri na akawakomboa watu wake.
and delivered his people. Where is that God today?
Huyo Mungu yuko wapi leo?
And the angel of God said to Gideon, that God is still the same yesterday.
Na malaika wa Mungu akamwambia Gideon, huyo Mungu ni yeye yule jana leo.
He is still the same today.
Yeye ni yeye yule hata leo.
He is still the same forever.
Yeye ni yeye yule milele yote.
But Gideon,
Kwa Gideon
there is something that is fighting your destiny.
alihisi kwamba anapigana na hatima yake.
There is something that is hindering your manifestation.
Kuna kitu ambacho kinazuia udhihirisho wako, kama sio Mungu ambaye anatoa nguvu kutoka kwenye nyumba ya baba yako ambayo inachanganya hatima yako.
It's not God, but there is power from your father's house that is frustrating your life. Gideon, if you must be great, one thing you must do: destroy the altars in your father's house.
Gideon, utakuwa mtu mkuu. Siku moja lazima ufanye, lazima uharibu madhabahu za nyumba ya baba yako.
When you destroy the altars in your father's house,
Unapoharibu madhabahu za nyumba ya baba yako,
then build me an altar.
alafu nijengee madhabahu, alafu utaniona mimi Mungu.
Then you will see me as God. Destroy the altar.
Haribu madhabahu na unijengee madhabahu, utajua ya kwamba mimi ni Mungu.
Then build me an altar. You will know that I am Jehovah God, the man of war, the mighty man in battle.
Mtu wa vita, mtu wa vita.
Am I talking to somebody today?
Je, ninazungumza na mtu leo?
Child of God, hear me well.
Nisikilize vizuri.
What is hindering you What is fighting you is the family altars.
Kitu gani Kile ambacho kinapigana na wewe katika madhabahu za familia, sio Mungu, sio adui, lakini madhabahu katika nyumba ya baba yako.
It is not God. It is not the devil, but the altars in your father's house. Hear me.
Nisikilize, nisikilize vizuri.
Hear me well. Altars started in the book of Genesis.
Madhabahu vilianza katika kitabu cha Mwanzo.
Altar is a place where the natural
Madhabahu ni sehemu ambao ni asili, ambapo asili inakutana na ile nguvu ya ajabu.
meet the supernatural. Altar is a place of encounter
Ni sehemu ya kukutana ambapo roho inakutana na mwanadamu.
where spirits interact with men. So God said to Abraham, build me an altar.
Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu, nijengee madhabahu.
And Abraham built an altar for God and offer a sacrifice.
Na Ibrahimu akamjengea madhabahu Mungu na akatoa dhabihu.
So altar is a place of meeting.
Kwa madhabahu ni sehemu ya kukutana.
As the destiny, as the years goes,
Kama miaka inavyoenda,
the people began to serve idols.
watu wakaanza kuabudu masanamu,
They began to raise an altar for the devil.
wakaanza kujenga madhabahu kwa ajili ya adui.
So the altar they raised for the devil
Kwa madhabahu zimewekwa kwa ajili ya shetani
become a hindrance for God.
kabla hawajamjengea Mungu.
That is how most of us, we Africans,
Hivyo ndivyo ambavyo wengi wetu tulivyo.
the problem we are suffering is the altars of our fathers, our grandfathers.
Tatizo ambalo linatusumbua ni madhabahu za baba zetu, mababu zetu.
When they come to the city of Tanzania,
Walipokuja katika Tanzania
they want to secure the land.
walitaka kuilinda nchi,
And they went and raised an altar
na wakaenda kuleta madhabahu,
and invoke a spirit in that altar,
na wakaweka roho katika ile madhabahu,
offer sacrifice in that altar,
wakatoa sadaka kwenye hizo madhabahu,
and ask the spirit to guide them.
na wakaomba roho ziwalinde.
So the spirit begin to take charge of them.
Kwa hiyo roho zikaanza kutawala.
Some of us in our families, that is our grandfathers raised an altar of idol.
Wengine wapo kwenye familia zetu, mababu zetu walijenga madhabahu za masanamu, leo hawapo, lakini madhabahu inaendelea kutawala.
Today they are no more. But the altar is fighting the generation. I stand in this altar.
Ninasimama kwenye hii madhabahu, ninatabiri kwako, kila madhabahu ya kwenye nyumba ya baba yako, madhabahu ya kutoka kwenye nyumba ya mama yako ambayo inapigana na maisha yako, inapigana na ndoa yako, inapigana na watoto wako, inapigana na hatima yako, katika jina la Yesu ninasema hiyo madhabahu ianguke.
I prophesy to you. Any altar from your father's house, altar from your mother's house, that is fighting your life, fighting your marriage, fighting your children, fighting your destiny, in the name of Jesus, I set that altar on fire. I set that altar on fire.
Ninatuma moto kwenye hiyo madhabahu, ninatuma moto kwenye hiyo madhabahu.
I set that altar on fire. Somebody shout fire.
Mtu aseme moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you following me?
Je, mnanipata?
When the missionaries come,
Wale mishonari walipokuja
they destroy the altar.
waliharibu madhabahu,
But the spirit behind the altar was not destroyed.
lakini roho iliyo nyuma ya madhabahu haikuharibiwa.
That is why in every family there is a spirit, whether you like it or not.
Kwa hiyo katika kila familia kuna roho, upende au usipende.
In every family there is a spirit that takes charge of that family.
Katika kila familia kuna roho na ambayo inatawala hiyo familia.
But today, as a child of God, I have a good news for you.
Lakini leo kama mtoto wa Mungu nina habari njema kwa ajili yako.
Every spirit that takes charge of your father's house, today,
Kila roho ambayo inatawala nyumba ya baba yako leo, kwa nguvu ya mbinguni tunaiharibu leo.
by the mandate of heaven, we destroy them today. I say we destroy them today.
Ninasema tunaiharibu.
Somebody shout fire.
Kila mtu aseme moto.
Shout fire.
Sema moto.
Shout fire, fire, fire.
Sema moto, moto, moto.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you following me?
Mnanipata?
Listen to me.
Nisikilize.
What we are suffering is a product of that.
Kile ambacho kinatutesa ni matokeo ya hicho.
You are born to be great.
Umezaliwa uwe mkuu, umezaliwa uwe tajiri, umezaliwa uishi maisha mazuri.
You are born to be wealth. You are born to live a good life. From the day you embrace Jesus.
Tangu siku ambayo umempokea Yesu,
But there is power in your father's house that is saying no.
kuna nguvu ile katika nyumba ya baba yako ambayo inasema hapana, ambayo inasema hapana.
That is saying no. I am legally here. I am legally here.
Mimi niko hapa leo kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Today, by the blood of Jesus, by the fire of the Holy Ghost, anybody under the sound of my voice, I pray for you today.
Yoyote ambaye anazuia, ninakuombea leo, ninakuombea leo katika roho, katika nyumba ya baba yako ambayo inapigana na wewe, Inapigana na familia yako.
I pray for you today. Any spirit in your father's house that is fighting your life, Fighting your family. Fighting your marriage.
Inapigana na ndoa yako.
Shout fire.
Sema moto.
Shout fire.
Sema moto.
Shout fire.
Sema moto.
Shout fire.
Moto.
Shout fire.
Moto.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Sir, the Bible says, Isaiah 28 verse 6.
Biblia inasema Isaya 28 mstari wa 26.
It said, for a judgment,
Anasema kwa hukumu,
for a spirit that sits in judgment.
roho inakaa katika hukumu.
But there is going to be a strength. There's going to be a strength. Strength, power.
Kuna nguvu
For those that take the battle at the gate.
kwa wale ambao wanapigana getini.
So in every family, sir, there is a spirit that takes charge, that is in judgment.
Kwa hiyo katika kila familia kuna roho ambayo inatawala, ambayo ipo katika hukumu,
They determine
ambayo inaamua nani ambaye anafanikiwa, nani ambaye atafanikiwa.
who prosper, who make it. Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you following me? The reason why
Sababu
it looks as if the Muslims are prospering more than the church is because they understand the mystery of altar.
inaonekana kwamba Waislamu wanafanikiwa zaidi ya kanisa ni kwa sababu wanajua siri iliyopo kwenye madhabahu.
They understand the mystery of altar.
Wanaelewa siri iliyopo kwenye madhabahu.
So they service the altars in their father's house.
Kwa hiyo wanazihudumia madhabahu za kwenye nyumba ya baba zao.
But the Christian,
Lakini Wakristo
we come to church to pray.
tunakuja kanisani kuomba, tunakupaka mafuta.
Unknowing to you, there is an altar that is fighting you that need to be confronted.
Kuna madhabahu ambayo inapigana na wewe, ambayo inahitaji uipinge.
You are no longer part of them.
Wewe sio tena sehemu yao, lakini madhabahu bado ipo.
But the altar is still there. The altar is still there.
Madhabahu bado ipo.
You are no longer part of them.
Wewe sio tena sehemu yao, lakini madhabahu bado ipo.
But the altar is still there. It's still there.
Bado ipo.
Fire! You demonic altar.
Moto.
I set you on fire.
Ninakuchoma moto.
Go! I said go!
Moto.
Go in the name of Jesus.
Ondoka katika jina la Yesu.
You demonic altar. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That's what we are talking about.
Hicho ndicho tunachokizungumza.
Every altar fighting your family.
Kila madhabahu ambayo inapigana na familia yako, kila madhabahu ambayo inapigana na maisha yako, inapigana na ndoa yako, sema moto, sema moto, sema moto, sema moto.
Every altar fighting your life. Fighting your marriage. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Shout fire. Are you hearing me?
Mnanisikia?
Some of
Wengi
us in our family, what our grandfather suffered,
wetu katika familia zetu, kile ambacho babu yetu walipitia,
our grandfather suffered it.
babu zetu wanakipitia, kile ambacho babu zetu wanakipitia, wengine pia mnakipitia.
What our grandfather suffered, some of you are suffering it. It's as a result of family altar.
Hicho ndio sababu ya madhabahu ya familia.
It's as a result of family altar.
Ni matokeo ya madhabahu za familia.
Some of you, there are delay in marriages.
Wengi wetu wanachelewa kuingia kwenye ndoa, wengine wanaharibu mimba, wengine wanashindwa, wengine wanapanda na kushuka,
Some are miscarriages. Some are failure. Some are rising and falling. Some is a certain disease.
wengine ni magonjwa fulani.
Generational bloodline.
Hiyo ni kizazi, inapita katika kizazi.
Generational bloodline. I prophesy under the sound of my voice, the Lord is setting you free.
Ninatabiri katika sauti yangu, Bwana anakuweka huru.
The Lord is setting you free.
Bwana anakuweka huru.
The Lord is setting you free.
Bwana anakuweka huru.
I said the Lord is setting you free.
Nasema Bwana anakuweka huru.
The Lord is setting you free.
Bwana anakuweka huru.
Somebody shout fire.
Tuseme moto.
I said shout fire.
Nasema sema moto.
I said shout fire.
Sema moto.
Shout fire, fire, fire.
Sema moto, moto, moto.
It was after Gideon destroyed the altar,
Ilikuwa baada ya Gideoni kuharibu madhabahu,
raised an altar for God.
akajenga madhabahu ya Mungu.
That was when what God put inside Gideon
Hapo ndicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya Gideon kikaanza kudhihirika.
manifests. Because God is a legal God.
Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu, yeye ni Mungu wa haki.
One, there are legality in the house.
Kile ambacho kina haki katika nyumba, Mungu atakuja kukidhihirisha
God can manifest until you place God in his position.
utakapomweka Mungu kwenye nafasi yake.
Are you following me?
Mnanipata?
Say, I hear you, sir.
Sema nakusikia.
Say, I hear you, sir.
Sema nakusikia.
In Genesis chapter 11,
Katika Mwanzo sura ya 11
I think that should be verse 22 or 26 downward.
mstari wa 22, Biblia inasema
The Bible says it was given the account of Terah's generation. Terah generation.
Tera, okay, kizazi cha Tera,
The grandfather of Terah married wife
babu wa Tera alimuoa mwanamke katika umri wa miaka 27.
at the age of 27. The father of Terah married, I think, at the age of 30.
Baba wa Tera alioa katika umri wa miaka 30.
But when it comes to generation of Terah,
Lakini ilipokuja kwenye kizazi cha Tera,
because the altar knew that God is about to establish a blessed generation
kwa sababu madhabahu ilijua, kwa sababu Mungu alitaka kuweka kizazi kizuri kutoka katika familia ya Tera,
with the family of Terah, the altar began to fight Terah.
madhabahu ikaanza kupigana na Tera.
Terah couldn't marry when others are getting married.
Tera hakuweza kuoa wengine ambapo alikuwa akioa.
Terah married at the age of 70.
Tera alioa katika umri wa miaka 70,
Bishop, where others are married at the age of 27, 28.
wakati wengine wanaoa katika umri wa 27, 28.
Altars in his father's house
Madhabahu katika nyumba ya baba yake ilimchelewesha
delayed him until 70.
miaka 70.
That was when he married.
Hapo ndipo alipooa.
If you read that scripture very well, the Bible says, and now these are the generation of Terah.
Ukisoma hilo andiko vizuri, Biblia inasema na sasa hiki ndiko kizazi cha Tera.
Because when it comes in the generation of Terah,
Lakini ilipokuja kwenye kizazi cha Tera,
things change in the realm of the spirit.
siku zilibadilika katika ulimwengu wa roho.
That is what the church is suffering.
Hicho ndicho ambacho kanisa inapitia, kwa sababu adui anajua
Because the devil knew that God is establishing a new generation with you.
kwamba Mungu anatengeneza kizazi kipya na wewe.
So he began to fight the father and the generation.
Kwa hiyo anaanza kupigana na baba wa hicho kizazi, lakini kwa ufunuo Mungu anakuweka huru leo.
But by revelation, God is setting you free today. I said, God is setting you free today.
Nasema Mungu anakuweka huru leo.
Can I hear you shout amen?
Je, naweza kusikia mkisema amina?
Terah gave birth to three children:
Tera alizaa watoto watatu, Abraham, Nahum na Haran.
Abraham, Nahor, and Haran. And the Bible says, Haran, that could have been the great among the children,
Na Biblia inasema Haran ambaye angetakiwa awe mkuu katika hao watoto
died before his father.
alikufa kabla ya baba yake.
Altars is fighting.
Madhabahu inapigana
Anywhere you see premature death,
popote ambapo kuna vifo vya kabla ya wakati, madhabahu inachukua nafasi hapo.
altar is in charge. Anywhere you see delay of marriages, delay in childbearing, altars is in charge.
Popote ambapo kuna kucheleweshwa kwenye ndoa, unachelewa kuzaa, madhabahu inachukua nafasi.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Then left two sons,
Wakabaki watoto wawili, Abraham, Nahum.
Abraham and Nahor. The Bible says, Abraham, the altar in his father's house, heard Abraham in his father's house.
Biblia inasema Abraham, madhabahu katika nyumba ya baba vikamshika Abraham katika nyumba ya baba yake.
Abraham, you are not going anywhere.
Abraham, hautoenda sehemu,
Do you know that the life of most of us? That the life of most of us.
hautaondoka.
The altar in your father's house hold you like this.
Madhabahu katika nyumba ya baba yako zinakushikilia namna hii.
Every effort you make in life to move ahead, the altar will say no, you are not going anywhere.
Kila muda ukitaka kutengeneza maisha hautotengeneza. Madhabahu inasema hapana, hautoenda popote,
Disappointment everywhere.
hautoenda popote.
Anytime you met husband, before you know it, they will disappoint you.
Popote ambapo unakutana na kabla hujajua watakuharibu.
Not that you are not beautiful, not that you are not a good sister, but the altar in your father's house is that you are not going anywhere.
Kwanza wewe sio mzuri, kwanza wewe sio binti mzuri. Madhabahu katika nyumba ya baba yako inasema hauendi sehemu.
Anytime you make it to prosper, the altar will pull you down.
Pale ambapo unataka kufanikiwa, madhabahu itakushusha chini.
Abraham suffered until 75 years.
Abrahamu alikutana na hiyo hali mpaka katika miaka 75.
Abraham is in his father's house at the age of 75.
Abraham yuko bado katika nyumba ya baba yake katika umri wa miaka 75.
This man is still eating the food of his father.
Huyu mtu bado anakula chakula cha baba yake.
I prophesy to you under the sound of my voice, the altar has held bound in the name of Jesus.
Ninatabiri kwako chini ya sauti yangu, madhabahu ambazo zimekufunga katika jina la Yesu ninakutoa, ninakutoa, ninakutoa.
I lose you. I lose you. I lose you. I release you.
Ninachukua hatua, ninabadilisha hatua.
I am changing level. Today, you are changing level.
Leo unabadilisha hatua, nasema unabadilisha hatua.
I say you are changing level. Who am I talking to?
Naongea na nani?
Who am I prophesying?
Ninamtabiria Nani?
You are changing level.
Unabadilisha hatua, unabadilisha hatua, unabadilisha hatua.
You are changing ground. You are changing level. Your marriage is changing today.
Ndoa yako inabadilisha hatua, uchumi wako unabadilisha hatua, kwa sababu
Your finances is changing today. Because that altar, because that altar will catch fire.
madhabahu inapata moto.
Somebody shout fire.
Sema moto, sema moto, sema moto, moto, moto.
Somebody shout fire. Shout fire, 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 fire. The Bible says in Genesis chapter 12,
Biblia inasema katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Mungu alimtokea Ibrahim akamwambia Ibrahim, kama unataka uwe mkuu, Ibrahim, kama unataka ufanikiwe, ondoka kwenye nyumba ya baba yako, ondoka, waache kaka zako,
verse 1, God appeared to Abraham. I said, Abraham, if you want to be great, Abraham, if you want to prosper, leave your father's house. Leave your brothers. Because your background
kwa sababu nyuma yako inashikilia hatima yako.
is holding your future. Leave your father's house.
Acha nyumba ya baba yako.
I pray for you today.
Ninakuombea leo, ninakuombea leo, unatoka.
I pray for you today. You are coming out. I say you are coming out.
Ninasema unatoka, unatoka kutoka kwenye nyumba ya baba yako, unatoka kutoka kwenye hiyo madhabahu, unatoka kutoka kwenye huo ufalme, unatoka.
You are coming out. Out of your father's house. You are coming out. Out of that altar. You are coming out. Out of that kingdom. You are coming out. Somebody shout, I am coming out.
Sema unatoka.
Listen very carefully.
Nisikilize kwa makini.
I summarize.
Ninahitimisha, ninaunganisha.
When Abraham heard the voice of God
Ibrahim aliposikia sauti ya Mungu na kuondoka katika Mwanzo 13, alikuwa tajiri sana na fedha na dhahabu na mifugo, kwa sababu alisikia sauti ya Mungu.
and left, in Genesis 13, he was so rich in silver and gold and cattle because he heard the voice of God. Today, poverty is broken out of your life.
Leo umaskini unaondoka kwenye maisha yako.
The power of poverty is being destroyed today out of your life, out of your family.
Ile nguvu ya umaskini inaharibiwa leo kutoka kwenye maisha yako, kutoka kwenye familia yako.
Shout amen.
Sema amen.
Can I hear you shout a glorious amen?
Unaweza ukasema amina.
31st December 1999. 31st December 1999.
Tarehe 31 mwezi wa 12 1999.
Listen to me.
Nisikilize.
I'm summarizing to you. I wanted to commit suicide.
Nilitaka kujiua.
I wanted to commit suicide.
Nilitaka kujiua.
The night
Usiku
that I wanted to commit the suicide
ambao nilitaka kujiua
because of family altars.
kwa sababu ya madhabahu za familia.
My life was so miserable,
Maisha yangu yalikuwa mabaya sana.
shattered and battered.
Yalikuwa mabaya sana.
Hope have lost.
Tumaini liliondoka.
I am tired of the life, and the life has tired me.
Nilikuwa nimechoka maisha. Na maisha yamenichoka.
And nothing that the best option to me
Na sikuwa na namna yoyote nzuri.
is to commit suicide.
Ni kujiua tu.
Please give me your ear, I'm closing.
Nisikilize.
And that night,
Usiku huo,
because of frustration and depression,
kwa sababu ya kuchanganyikiwa na kushindwa,
while I was smoking and drinking,
nilipokuwa nikivuta na kunywa pombe usiku wa manane, niliona mbingu zikifunguka na Yesu alikuja.
at midnight, I saw the heaven open and Jesus came down. Jesus came down, sitting by my side and telling me the reason why I won't take my life.
Yesu alikuja akakaa pembeni yangu na kuniambia kwa nini,
That there is something inside of me. There is something inside of me that my generation is waiting for.
kwamba kuna kitu ndani yangu ambacho kizazi changu kinasubiria.
I am talking to somebody here
Ninamzungumza na mtu hapa
who thought that life has ended with you.
ambayo alihisi kwamba maisha yameisha.
Jesus is beginning a new life with you after today.
Yesu anaanzisha maisha mapya kwako.
And Jesus come down and begin to talk to me.
Yesu anakuja na kuanza kuzungumza na mimi.
Right there, I saw myself embracing Jesus.
Hapo hapo nikaona Nikimsifu Mungu.
I received him as the Lord and Savior of my life.
Nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
And Jesus began to take me in a journey of life.
Na nikaanza kuchukua hatua ya maisha.
I went into my father's house,
Nikaenda kwenye nyumba ya baba yangu.
confronted the altar of poverty
Na nikaenda kupingana na hiyo madhabahu ya umaskini ambayo ilikuwa ikichanganya familia nzima.
that have been frustrating every member. After that prayer, 3 months, people began to marry.
Baada ya hayo maombi, miezi mitatu, watu wakaanza kuoa, watu wakaanza kuwa matajiri, kila mtu akaanza kuwa na biashara.
Business began to move. Everybody began to establish. You are here.
Uko hapa, sababu ya wewe kuwa hapa leo, Mungu anataka kukupa changamoto.
The reason why you are here today, God wants to challenge you. God wants to challenge you.
Mungu anataka kukupa changamoto, kwa sababu baada ya leo Mungu atakutumia
Because after today, God will use you to destroy that devil in your father's house.
kuharibu madhabahu kwenye nyumba ya baba yako.
God will use you to destroy that devil in your maternal home.
Mungu atakutumia kuharibu nyumba, madhabahu kwenye nyumba ya baba yako.
God will use you to destroy that family barrier, that marriage obstacles.
Mungu atakutumia kuharibu kila vikwazo vya familia, kila vikwazo vya familia.
If you believe that, shout fire.
Kama unaamini sema moto.
Shout fire.
Sema moto.
Stand on your feet.
Unaweza ukasimama pale ulipo kwa sababu ya muda wangu.
Because of my time, Bishop, permit me to lead them only one prayer point. Now, one prayer point.
Sasa ombi moja.
Are you ready to pray?
Uko tayari kuomba?
Papa, papas, men, women, this prayer point is mostly for you.
Kusudi, watu, mwanamke, hili ombi ni kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni kizazi lazima kiinuke, lazima uinuke.
Because your generation must rise. Must rise. Say, Father, as I begin to pray, answer me by fire.
Sema Baba, ninapoanza kuomba ninatuma moto, nijibu kwa moto.
Answer me by fire. Oh, you evil altar.
Kila madhabahu,
In my, oh, you evil altar.
kila madhabahu ovu katika nyumba ya baba yangu, katika familia yangu, ambayo inanishambulia, ambayo inapigana na ndoa yangu, ambayo inapigana na hatima yangu, katika jina la Yesu ninatuma moto, ninatuma moto.
In my father's house. In my family. Fighting my life. Fighting my marriage. Fighting my destiny. In the name of Jesus, I set you on fire. I set you on fire. Open your mouth and pray.
Fungua mdomo wako na uombe.
Catch fire.
Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto.
Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Somebody pray.
Fungua kinywa chako na uombe, fungua kinywa chako na uombe.
Somebody pray. Let that altar catch fire.
Omba, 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 omba.
Let that altar catch fire.
Moto.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Evil altar.
Madhabahu, madhabahu ovu ambazo zinazuia ndoa, kila madhabahu ovu ya magonjwa, kila madhabahu ovu ya kuharibu mimba, kila madhabahu ovu ya mafamilia, katika jina la Yesu ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, moto, moto.
Evil altar of delay in marriage. Evil altar of sickness. Evil altar of miscarriage. Evil altar of fighting in family. In the name of Jesus, I set you on fire. I set you on fire. I set you on fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire.
Kamata moto, kamata moto, kamata moto, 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 moto.
Catch fire. Catch fire. Aha. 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 Pray, pray, pray.
Omba, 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 omba.
Fire is burning. Pray. Fire is burning. Come and pray. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu.
Say, Father, any strong man,
Sema Baba, kila mtu mwenye nguvu, kila mtu mwenye nguvu
any strong man or woman, aside from my father's altar,
ambaye amesimama kwenye madhabahu za baba zangu kuharibu maisha yangu, kuharibu familia yangu, wewe mtu mwenye nguvu unasubiria nini?
to torment my life, torment my family, you evil strong man, what are you waiting for? Catch fire, catch fire.
Kamata moto, kamata moto.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe, fungua kinywa chako na uombe katika jina la Yesu.
Open your mouth and pray. In the name of Jesus. Ah, fire is burning, fire is burning.
Omba, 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 omba.
Let that evil man catch fire.
Kamata moto ambaye amekuwa akiharibu maisha yako, ambaye amekuwa akiharibu maisha yako.
That have been tormenting your life. That have been molesting your life. Catch fire.
Kamata moto, kamata moto, kamata moto, moto, moto inawachoma, moto unawachoma sasa, moto unawachoma sasa, katika jina la Yesu.
Catch fire. Catch fire. Fire is burning them now. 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 In the name of Jesus. Catch fire.
Kamata moto katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray. Stretch forth the hand at the altar as I pray for you.
Nyosha mkono wako mbele,
Stand there, just stretch forth the hand at the altar.
nyosha tu mkono wako kwenye madhabahu.
Bishop, please, can you come? Bishop, can you come, sir?
Give him mic. We're in the altar of God.
Kwenye madhabahu
We are going to speak into your life that every negative altar that have been confronting your destiny, at this altar of God,
tunaenda kusema kwenye maisha kwamba madhabahu zote hasi ambayo imekuwa ikipingana na hatima yako, katika hii madhabahu ya Mungu
Yes.
we join our hand together
tunashikana mikono
Yes.
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
We speak into your life.
Tunazungumza kwenye maisha yako, kila madhabahu hasi tunasimama kwenye hii madhabahu na tunazungumza kwenye maisha yako.
Every negative altar, we stand in this altar and we speak into your life. Let those altars catch fire.
Acha hizo madhabahu zikamate moto,
Let those altars catch fire.
Kwa jina la Yesu Kristo
hizo madhabahu zikamate moto
In the name of Jesus.
tunatangaza kufunguliwa,
katika jina la Yesu.
Bishop, pray for them.
tunatangaza kuachiliwa
Askofu waombee
Prophesy.
kila roho ya madhabahu, kila nguvu iliyosimama kuharibu maisha yako, kuharibu uchumi wako, kila madhabahu iliyosimama, madhabahu ya ukoo, madhabahu za kuzimu, madhabahu za kufa, kila roho iliyosimama kwa jina la Yesu Kristo, ile roho ya umaskini, ile roho ya madeni, ile roho ya kukataliwa, kila roho ya mateso, kila roho ya magonjwa, kila roho ya magonjwa ikuachie leo, ikuachie leo, iachie maisha yako, iachie afya yako, iachie tumbo lako, iachie kifua yako, iachie kazi zako.
Ledodo shaladada. Erodadadadadada. Karadagadagada. Eredegedegede. Erodagadagada. Mbragadalegagadabradada. Lekototokada. Fire! Fire! Moto! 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 Fire! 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 Fire!
Kila roho za mateso, kila roho za umaskini, kila roho za magonjwa, ziachie mwili wako, ziachie afya yako, ziachie kazi zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Moto! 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 Hepa! Fire! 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 Moto! Fire! Fire! Fire!
Kila roho, omba, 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 usinyamaze wala kumshangaa mtu.
Fire! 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 Holy Ghost!
Huu ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kukombolewa.
Holy Ghost! Holy Ghost! Fire!
Madhabahu za kuzimu, majina yamezikwa, jina lako limezikwa kila mahali lilikotajwa jina lako kwa ubaya, kwa mateso, tunaliharibu, tunaling'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Fire! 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 Fire!
Endelea kuomba kanisa, endelea kuomba sambamba, inua na mshumaa wako juu, endelea kuomba, inua na mshumaa wako, sema leo hii ninatoka mateso, ninatoka umaskini, ninatoka kwenye magonjwa, ninatoka kwenye madeni, ninatoka kwenye magonjwa.
Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Fire! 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 Holy Ghost!
Kila roho iliyosimama, kila manuizo, kila jina lililotajwa kwa ubaya, kila mikono iliyokusotea vidole, tunakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Fire! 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 Go! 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 In the name of fire!
Nguvu ya madhabahu ikakomboe maisha yako, nguvu ya madhabahu ikakomboe afya yako, nguvu ya ikakomboe kazi zako, nguvu ya madhabahu ikakomboe wako, nguvu ya madhabahu ikomboe uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo.
Go! Go! In the name of Jesus! Fire! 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 Go! Fire! Fire! In the name of Jesus!
Imetosha kuteseka, imetosha kuonewa, imetosha kukataliwa.
In the name of Jesus! In the name of Jesus! Fire!
Tangu leo hii kazi zako, maisha yako ufunguliwe, kazi zako, utajiri wako ukainuliwe kwa jina la Yesu.
Fire! Fire! Holy Ghost! Fire! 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 Go! In the name of Jesus!
Ninatamka kama nabii, kama mtume, ya kwamba leo hii uchumi wako ukaonekane, kazi zako zikaonekane kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus! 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 Yes, Lord! In the name of Jesus!
Ninatangaza Roho Mtakatifu
Radegede. In the name of Jesus!
Mtakatifu akakuhudumie kwa jina la Yesu.
In Jesus' name we pray.
katika jina kuu la Yesu